Alivyoenda kwao, alivyofika kule kwao, mimi kama kawaida mahusiano yakawa yanaendelea, mawasiliano. Bwana unaendeleaje hivi, kama kuna kitu kinachotakiwa, kuna pesa ninatuma hivyo, kama nilikuwa namhudumia kama nilivyokuwa namhudumia huko. Sasa kitu kilichokuja kunitia wasiwasi, nilikuwa sasa kila ninapokuwa ninapiga simu, wakati mwingine mapokeo sio kama yale ya zamani. Ilikuwa wakati mwingine unapiga simu, wakati mwingine zinachelewa kupokelewa. Hata kama ukipiga simu ikiita haikupokelewa, basi baadaye kuja kutafutwa tena za kupata masaa mawili matatu, na ukitafutwa ni maongezi ya shoti tu. Ah, mimi nilikuwa si nje, si nimeacha ndani, mimi naendelea, basi mimi nitakutafuta, anitafuti.
Hapo yupo kwao.
Yupo nyumbani kwao, tunawasiliana kwa simu. Basi akaniambia, unamwona yule bwana alotoka hapo alombeba yule mtoto? Yule ndio baba yule mtoto. Eh? Kabisa. Tena huku akiwa ananiangalia usoni.
Yule mwanamke.
Huyu ndio baba yule mtoto. Nikamwambia mbona sielewi vipi? Yaani sijui unachonieleza wewe ni kitu gani? Akaniambia ninavyokuambia ndio sahihi, ndio maana nikakwambia wewe huna mtoto, yule alombeba yule mtoto ndio baba yule mtoto.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, kwa wale ambao mlibahatika kuona clip mtandaoni ikimuonyesha mzee wetu hapa akiwa kwenye feeling kubwa kwelikweli, alionekana kwamba ni mmoja wa wanaume ambao wamepita mateso, changamoto za mapenzi na imani. Nikizungumza hivyo, wapo watu mpaka leo bado wanajuta, wanalia kwelikweli changamoto ambazo wamekutana nazo kwenye mahusiano. Sasa mzee wetu hapa, kama ulivyoona ile clip, tukaona leo tufike hapa tuweze kumhoji nini ambacho kilipelekea yeye kuwa kwenye feeling kama ile. Je, kuna binti alishawahi kumuumiza ama kuna mwanamke alishawahi kumuumiza baada ya kuingia naye kwenye ndoa ama kwenye mapenzi ya kawaida? Kwa hiyo huyu hapa mzee wetu anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania, na imani kabisa watazamaji mtajifunza na mtatoa comment hapo chini. Kama wewe ni miongoni mwa wahanga kama mzee wetu hapa, basi utaandika comment hapo chini kwamba mimi mwenyewe ni kama wewe mzee bwana, nimeumizwa sana, nimepitia changamoto, mateso ya hapa na pale, mpaka nikaamua niachane kabisa na huyo mwanamke. Kwa hiyo twende moja kwa moja msikilize mzee wetu hapa ndani ya PTV Tanzania. Karibu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaendeleaje?
Ah, tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda.
Pole sana mzee, ile feeling sio ya kitoto ile.
Ni kweli, ni kweli.
Ilikuwaje?
Ah, ni matukio tu ya dunia hii.
Matukio gani mzee?
Ni tukio la mapenzi.
Okay.
Unajua mimi nilikuwa na mke, lakini tumeishi na yule mke tukawa tumezaa naye watoto, baadaye ikatokea tukashindana, yule mwanamke akaondoka, tukawa tumeachana.
Na ilikuwa mwaka gani?
Ah, mwaka sijaweka sana kichwani, Lakini tuliachana.
Lakini mliachana. Ilikuwaje?
Historia ya yule mwanamke tulioachana huwa sitaki sana kuigusia, lakini tunaanzia hapa kwa hili tukio sasa, kwa sababu huyo mwanamke tulioachana sio hasa anahusiana na tukio hili.
Okay, huyo.
Baada ya kuwa tumeachana na ule mke wangu, ndio sasa nikakaa kwa muda kidogo, lakini nikaona nitaendeleaje kukaa hivi bila kuwa na mke? Hivi kweli jamii itanielewa kweli? Hapana, haitanielewa. Ndipo nikaamua kumtafuta binti.
Oh, ulimtafuta binti mdogo mdogo.
Nikamtafuta binti mdogo mdogo. Nilivyomwangalia tabia zake na mwenendo za nyondo zake, kwa kweli niliona kama zinanifurahisha sana. Nikasema huyu tunaweza tukaanzia pale tulipoishia na mke wangu.
Yaani ulivyomuona na ukaanza kumapproach ukaona kama anafaa.
Anafaa ya. Basi ongea naye tukakubaliana. Kwa kweli tulianza kuwa naye karibu. Tulianza kuwa naye karibu. Sasa wakati tuko naye karibu yule binti mwenzangu, kwa bahati nzuri au mbaya, alipata maradhi.
Maradhi gani?
Alipata maradhi tu ya mwili wake kutokuwa sawa, ambayo yalimpelekea kwa kweli kusumbuka sana kwenye maradhi hayo, na mimi nilisumbuka sana kutumia pesa kwa ajili ya kumuuguza.
Ili akae sawa, muendelee na mahusiano.
Ehe, ili akae sawa, tuendelee na mahusiano yetu. Kumbuka nilikuwa nimeshamuelewa sana, akasema huyu atanisaidia. Maana unajua kwa kweli watu wanakuambia kwamba kosea mambo yote, lakini usikosee kuoa.
Kosea mambo yote, usikosee kuoa.
Usikosee kuoa. Basi wakati alivyokuwa na yale maradhi, mimi nikahangaika nayo yale maradhi, ikafikia kipindi yale maradhi sasa kwa kweli yakawa ni mtihani.
Tibika sasa.
Kumbuka sasa hapo wakati wa binti anaugua, yani wakati anaendelea kuugua tulikuwa tumeshapata mtoto tayari.
Mtoto mmoja.
Ni muda mwingi tulikuwa tumeshakuwa naye, tulikuwa tumeshapata mtoto huyu mmoja. Kwa hiyo binti akaendelea kuugua pale na tukawa mimi na yeye, hakuna mtu ambaye anaweza kutusaidia. Kwa hiyo nikamwambia, sasa bwana, kama ni hivyo, mimi wakati huu nilikuwa tayari nimeshakuwa mstaafu, sina kazi, niko nyumbani nafanya vishughuli shughuli vyangu vya kutoka kidogo na kurudi hivyo. Sasa nikasema bwana, kulingana na mazingira ambayo tulikuwa nayo, kwa kweli inanilazimu mimi niendelee kukaa nyumbani kuangalia wewe, yani hata kutoka ni stoki.
Hapo namwambia yeye.
Sasa hii itakuwa ngumu, tunafanyaje? Kwa hiyo tukaweza kushauriana pale. Mimi nikapata wazo, nikamwambia bwana, kwa nini usiende nyumbani? Nenda nyumbani ili ukajiangalie hii hali, kwa sababu mimi kuendelea kukaa na wewe hapa muda wote ni ngumu, itanilazimu nisiwe natoka kabisa nyumbani, kitu ambacho kitakuwa kigumu, tutazidi kuathirika. Wakati huo kumbuka, katika pita pita hizo zote za kuhangaika na mimi nikiwa niko nyumbani bado siamini kazi nikawa sina, nategemea tu angalau viseti vidogo vidogo vya pension. Basi nilianza kuingia kuuza baadhi ya aseti zangu.
Aseti.
Mimi nilikuwa na nyumba nne. Hizo nyumba tatu ziko hapa Temeke, lakini moja iko Kinondoni. Zile nyumba tatu nilianza kuuza moja baada ya jingine, kwa sababu matibabu yake na mengine gharama za kwake za matumizi zilikuwa ni kubwa wakati niko naye. Kwa hiyo unajua tena ukiwa na binti mdogo mara ametaka hichi, kumkatalia unashindwa, nahitaji hichi, unampa kwa ajili ya kumridhisha. Kwa hiyo nyumba zangu tatu ziliondoka.
Ulianza kuuza nyumba moja moja.
Moja baada ya nyingine, na nilikuwa na gari yangu ya kutembelea nayo niliuza. Kwa hiyo nikabakia na nyumba hii moja tu ambayo ndo naishi. Basi yule binti akakubali, akaenda kwao. Alivyoenda kwao, alivyofika kule kwao, mimi kama kawaida mahusiano yakawa yanaendelea, mawasiliano. Bwana, unaendeleaje hivi, kama kuna kitu kinachotakiwa, kuna pesa ninatuma hivyo, kama nilikuwa namhudumia kama nilivyokuwa namhudumia huko. Sasa kitu kilichokuja kunitia wasiwasi, nilikuwa sasa kila ninapokuwa ninapiga simu, wakati mwingine mapokeo sio kama yale ya zamani. Ilikuwa wakati mwingine unapiga simu, wakati mwingine zinachelewa kupokelewa. Hata kama ukipiga simu ikiita haikupokelewa, basi baadaye kuja kutafutwa tena za kupata masaa mawili matatu, na ukitafutwa ni maongezi ya shoti tu. Ah, mimi nilikuwa si nje, si nimeacha ndani, basi mimi nitakutafuta, anitafuti.
Hapo hapo yupo kwao.
Yupo nyumbani kwao, tunawasiliana kwa simu. Basi ilipofika mambo yalivyozidi kuendelea, yakaendelea, yakaendelea, mahusiano yakawa kama hivyo, nikaona hivi mimi kwa nini napata tabu? Huyu binti mimi nimezaa naye, na wakati mimi hata nipo ninaishi naye, wazazi wake walikuwa wananifahamu na baadhi ya ndugu zake, ingawa wengine mimi nilikuwa sijawahi kuwaona, walikuwa wako kwao. Nikasema hapana, hivi kwa nini nisifunge safari nikaenda? Inawezekana wakawa wanakasirika, kwa nini huyu mwenzake anauguliwa huku afu yeye yuko mjini anastarehe. Nikasema hapana.
Wakati huo wazazi wa binti wameshatoa baraka zote kwamba binti awe na wewe.
Naweza nikasema kwamba ni baraka au si baraka, lakini walikuwa wananifahamu na hata kuwasiliana tulikuwa tunawasiliana vizuri tu Ehe, kwa sababu tulikuwa tumeshakaa tumeshapanga na mwenzangu, bwana, haya mambo ya maradhi yatakapokuwa yamekwisha, nafikiri ndio tutaanza kufanya taratibu hizo za kuoana.
Wakwe.
Basi Mimi nikafunga safari nikaenda mpaka kwao. Nilipofika kwao, kabla hata sijaingia, nimepiga tu hodi, yule mwenyewe muhusika aliniona akanikaribisha kama mtu wa kawaida tu, karibu.
Yule binti sasa.
Yule binti, karibu, ambia asante. Lakini yale mapokeo niliyopokewa kwa kweli siku yani mtu unaweza usiridhike kwamba mbona hayana uzito wowote, hashtuki hashtuki.
Yaani hashtuki kwamba huyu ndio mume wangu si nini?
Basi mimi ikabidi nikaribishwe pale, nikakaa. Nilipokaa, habari gani nzuri, habari za huko, salama, vipi, kwema kwema, vipi unaendelea? Tukawa tunaulizana maswali ya kawaida. Wakaja ndugu zake wale ambao tayari tulikuwa tunafahamiana kwenye mambo yani kwenye mawasiliano, ambia huyu ndio shemeji yenu na vitu kama hivyo, tukakaribishwa, nikakaribishwa pale. Basi tukaanza kuzungumza zungumza masuala ya habari za safari na nini na vitu kama hivyo. Wakati tunazungumza hivyo, akaja bwana mmoja hivi mnene mnene, kijana lakini, hodi, karibu. Yule bwana alipokaribia tu pale, yale mapokeo aliyopewa si kama niliyopewa mimi
Eh?
si kama niliyopewa mimi. Yule bwana aliposalimia pale kidogo akaondoka, akaenda mpaka pale alipokuwa yule mtoto ambaye ukumbuka ambaye ni mtoto ni wa kwangu, akamchukua yule mtoto akambeba,
Anaonyesha upendo kwa mtoto ambaye sio,
ndio sijajua hivyo, akambeba akawa anasalimia, wanaongea hivi, wanacheka huku amembeba yule mtoto ehe.
yaani wako happy kabisa.
Alafu akatoka pembeni kidogo, akasimama kama pembeni pale no. Nikamwambia, kwa hiyo tukaongea tukaongea, baadaye mimi ile hali ya mapokeo niliyopokewa na yule bwana alivyokuja alombeba yule mtoto, sikuwa na shaka sana, sababu ningejua ingewezekana ikawa ni mjomba wake au ndugu yake yote. Sasa baadaye mimi yale mapokeo yalikuwa nikipokea kwenye simu na mpaka nilivyokuja pale na hali niliyomkuta mwenzangu kidogo ilikuwa imeimarika kidogo tofauti na ilivyotoka huko. Basi mimi nikamwambia bwana, kwa sababu sasa hivi hali yako inaonekana hivyo, mimi nilikuwa naomba sasa hivi tukiondoka tuondoke wote turudi Dar es Salaam. Basi yule mwenzangu nilivyomwambia hivyo, alikuwa mkoani Mbeya.
Kumbe alikuwa mkoani.
Nilivyomwambia hivyo alikaa kama sekunde 20 25 hivi kabla hajajibu.
Anatafakari.
Akanijibu, mimi Dar es Salaam siwezi kurudi.
Eh?
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi siwezi kurudi tu, nimeamua mwenyewe siwezi kurudi. Sasa hilo swala la kurudi na kutokurudi lilikuwa na mabishano makubwa, tulibishana sana, lakini yule bibi alikataa kabisa, kata kata.
Okay, mlianza kubishana pale ndani.
Tulianza kubishana sana, mawazo yakaniishia.
Wakati yule jamaa ameshaondoka tayari.
Wakati yule jamaa ametoka sasa, yuko na ule mtoto, mimi nikaanza kupata mawazo, kwa nini anakataa kurudi? Nikambembeleza, bwana, tatizo ni nini? Aniambia sasa nimeamua tu, hamna tatizo lolote. Baada ya kubishana sana, kukosa mwafaka, alafu nikaona hata ndugu wenyewe pale ushirikiano hawana. Hata kama ukitaka kuzungumza na ndugu fulani, nisubiri kidogo, anaingia anatoka, anaingia anatoka, yani hataki kukusikiliza.
Yaani kwamba ndugu alianza kama kuonyesha dalili kwamba hutakiwi.
Ehe, yani nilianza kuona hizo dalili zote, kwa sababu mimi tayari ni mtu mzima, nianza kuona kabisa kama dalili zote kwamba zitakiwi. Basi mwisho wa siku nikamwambia, bwana, basi kama umeona wewe huwezi kurudi kama ulivyoamua, basi mimi nipe mtoto wangu nirudi naye Dar es Salaam. Akaniuliza mtoto gani?
Akamwambia si huyu mwanetu.
Kwanza hii story huwa sipendagi sana kuizungumza, huwa inaniumiza sana nafsi yangu sana.
Anakuuliza mtoto gani, maana yake kwamba yule mtoto anaona sio wako tena.
Ananiuliza mtoto gani? Kamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Si mtoto wangu huyo, nirudi naye. Wewe si umekataa, basi nirudi na mtoto wangu. Anasema yule mtoto sio wa kwako. Nikamwambia unasemaje? Mwambie yule mtoto sio wa kwako. Nikasema au ni masikio yangu yanasikia vibaya? Akasema hivyo ulivyosikia ndivyo nilivyokuambia kwamba ule mtoto sio wako.
Na wakati huo ana umri gani?
Wakati ule mtoto alikuwa kama kwenye miaka kama 3 hivi au 2.5, kitu kama hicho. Sikumbuki, lakini ilikuwa kwenye mitatu mitatu hivi, tatu kama na kitu kama hicho, sikumbuki sana. Lakini kidogo kalikuwa kama Basi akaniambia Unamwona ule bwana alotoka hapo alombeba ule mtoto? Yule ndio baba ule mtoto. Kabisa. Tena huku akiwa ananiangalia usoni.
Yule mwanamke.
Huyu ndio baba yule mtoto. Nikamwambia mbona sielewi vipi? Yaani sijui unachonieleza wewe ni kitu gani? Akaniambia ninavyokuambia ndio sahihi, ndio maana nikakwambia wewe huna mtoto, yule alombeba yule mtoto ndio baba yule mtoto. Picha ikawa inanijia sasa. Hivi anachoniambia ni sahihi kweli? Kwanza nilikaa kimya kama dakika 25 hivi.
Fikiria.
Wakati nimekaa kimya kuna vitu vinanijia. Jinsi nilivyokuwa na yule mwanamke, jinsi nilivyokuwa namuhudumia,
Zile moment.
Jinsi ambavyo nilivyouzwa vitu vyangu kwa sababu yake yeye, jinsi nilivyokuwa najua kwamba huyu ni mtoto wangu, ingawa nilikuwa natoa gharama hizi, lakini nilikuwa najua huyu ni mtoto wangu, nimezaa naye. Leo ananikataa yeye na yule si mtoto wangu.
Au alikuwa hajafanana na wewe?
Mimi sidhani kama mtoto kufanana na baba ni sababu kubwa, ingawa ina mata, lakini mtoto anaweza akafanana na mama, mtoto anaweza akafanana na mtu yoyote. Hayo ni mambo ya Mungu, mtu huwezi kuingilia. Ingawa ukifanana naye baba unakuwa na faraja sana, lakini hiyo sio sababu kubwa. Kwa hiyo basi tulivyobishana pale, ubishani ule ulikuwa ni mkubwa, lakini hata ndugu zake walishindwa kuingilia kwa sababu kila mtu alikuwa hana muda. Walikuwa wako ndani tu wanaongea, kisi sikia wanachoongea nini. Kwa hiyo baada ya pale ukimya ukatawala. Baada ulivyotawala ukimya, ule binti akanyanyuka pale akaingia ndani, nikamsikia alikuwa anaongea na ndugu zake, lakini sikujua kitu gani walichokuwa wanaongea. Na hili jambo limeshakuwa kama jinsi lilivyo, maana nimeshachanganyikiwa na kuwa sijielewi, utu uzima wangu wote ukawa hauna maana tena kwa wakati huo. Maana sijui niwaze lipi niache lipi. Sina hata nikimtafuta mtu tuje tuongee naye inakuwa mtihani. Basi mimi kwa kweli nilimuita tu yule binti nikamwambia, bwana, hichi unachoniambia ni cha kweli? Niambia ni cha kweli. Basi mimi naondoka. Basi mimi sikuwa na cha ziada mimi. Nilifunga safari na kurudi Dar es Salaam, lakini kama ingelikuwa kituo cha basi ni katikati sehemu ninakoshuka, nafikiri ningeenda mwisho, kwa sababu hata nilivyofika kituoni, maana ilibidi watu wote washuke kwenye basi, mimi nikawa bado sijashuka.
Haukuwa sawa.
Sikuwa sawa hata kidogo. Yaani njiani kote nilikuwa nafikiria sana. Yaani namfikiria yule binti simalizi. Mpaka nasema hivi, kwa kweli duniani huwezi kuwa umejua yote. Kwa jinsi nilivyokuwa namuona yule binti alivyo, sikutegemea kama anaweza kufanya hayo aliyotegemea.
Wewe uliangalia muonekano wa nje.
Kwa nje, alafu na aina ya tabia yake ilinivuta. Unajua hizo tabia kama alikuwa nazo, alikuwa ni za kujificha sana. Sikuziona hivi. Kama ningeziona ningeshtuka. Lakini alikuwa anajificha. Kwa hiyo sikuziona.
Baada hapo nini kiliendelea baada ya kuja Dar yeye ukamwacha kule Mbeya?
Nilikaa, nafikiri nilikaa kwa muda mrefu sana. Alafu nikasema niwe namtafuta. Nikipiga simu inakatwa, nikipiga simu inakatwa. Siku mara mwisho nakumbuka nilipiga simu akaniambia, bwana usinisumbue. Kuanzia hapo ndo na simu ikablokiwa kabisa.
Kwa mpaka sasa hivi haujui hali ya mtoto, hali ya mama ikoje mpaka sasa hivi mahusiano hamna?
Sijui kwa sababu sina mtu ambaye ninaweza nikamuuliza akaniambia. Sina.
Lakini kuna uwezekano, yani sawa, kuna uwezekano wa kwenda kwao ama umeshapasahau?
Hapana, kwao siwezi kwamba eti kwamba nimepasahau. Siwezi kupasahau. Lakini bado naendelea kutuliza akili, nijue hata kama nataka kufanya kitu, nafanya kitu cha namna gani kiwe cha faida, kisije kuwa kitu kingine kibaya zaidi. Kwa sababu unajua jambo linapokuwa linatokea, binadamu unatakiwa kwanza ujipe muda mwingi wa kutulia. Sababu ukikurupuka unaweza ukafanya kitu ambacho ni kibaya tofauti na kile.
Okay. Nataka nikurudishe nyuma hapa. Huyo binti ulimpataje?
Huyo binti kwa kweli, huyo binti mimi nilikutana naye na nilikutana naye nikiwa niko kwa ndugu yangu. Alikuja pale, alikuwa ndugu wa jirani ya ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nilimuona pale na nikamfuatilia. Alafu kuna kitu kingine ambacho nilichokisahau. Yule binti wakati tunakutana alikuwa bado anasoma. Kwa hiyo baadhi ya gharama kubwa nilimgharamia mimi za masomo yake. Hilo nilikuwa nimelisahau. Nilimgharamia mimi. Kuna vitu vingine vingine hivyo. Lakini yule binti nilimuona kupitia jirani wa ndugu yangu.
Ukampenda.
Ndio nikamuona nikampenda na nikamuuliza ndugu yangu, akasema huyu binti mbona katulia tu. Kwa hiyo na mimi nikapata imani kwamba huyu binti inawezekana akanifaa.
Kwa hiyo ndugu yako alikupa yani ile kumwamini kwamba huyu anafaa.
Ndugu yangu na yeye kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anamuona, jinsi anavyomjua, anasema ni binti ambaye anaonekana katulia, lakini haikuwa hivyo.
Umejifunza nini? Mtu mzima, yani mwanaume mzima kuingia kwenye mahusiano na watoto wadogo.
Kuna kitu nimejifunza kwa sababu tatizo linapokuwa linatokea ndio unaanza kukumbuka vitu vingi sana. Kuna vingi sana ambavyo nakumbuka ambavyo vinasababisha leo niseme hivi kwamba ni vizuri sana kuingia kwenye mahusiano mkiwa angalau umri unashabihiana, kwa sababu kuna vingi tu, hata mahitaji. Kwa mfano, binti wakati mwingine anakuambia bwana, kesho nataka tuende beach. Unaona, mimi mambo hayo nishapitia siku nyingi sana, naona kama ananisumbua, lakini yeye kutokana na age yake, ina maana ndo wakati wake hiyo, anatakiwa aende beach akachezie mchanga.
Anatakiwa aende beach huyo.
Lakini sasa wewe kwa sababu umeshakuwa mtu mzima, lakini na wewe uko nyuma uliyafanya, utaona kama sasa hivi anakusumbua. Kwa hiyo kuna vitu vya mahitaji, mara si nataka hichi nataka hichi. Hizo ni tabia za mabinti. Watu wazima mara nyingi wanakuwa wanaangalia sana mbele, unaona eh? Kwa hiyo nimejifunza sana, nimejifunza kwamba inapendeza sana kuwa kwenye mahusiano angalau umri wenu usipishane sana sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.